Aha.
Hivi last time wanafunzi 120 walikamatwa na video chafu.
Mm. Ndio.
Sasa hivi hao wawili, inawezekana kuna wengine wamesave.
Mm.
Sasa hivi wanasema Mungu ni mwema, bora zangu nilifuta jana. Au bora mimi simu yangu labda ipo nje inachajiwa.
Mm.
Au bora mimi. Kwa hiyo tukifuatilia kwa kaka trend aka, maana hii ni kama ni alert tunapewa kwamba inawezekana mashuleni huku kuna baadhi ya vijana wana simu ambazo ndani yake zina uchafu mwingi.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa nini hili kama linaanza kuongezeka wakati tukirifaa by that time si tunasoma, mtu tu kumuona tu ana simu, so yani sio ndani yake kuna nini, kumuona tu ana simu unaona kama huyu ana bomu, huyu jamaa kama ni gaidi, ni terrorist, yani kajilipua.
Mm.
Kwa nini sasa hivi haya matukio yanaongezeka?
Shule, yani kuwa na simu shuleni au shuleni.
Shuleni na mtu anajirekodi, yani haishi hapo, anajirekodi, haishi hapo, anasambaza. Mzee baba, ni nini hii?
Yaani kwanza lazima tujue hiyo video wamejirekodia wapi.
Obviously itakuwa ni shule.
Wamejirekodia shuleni au ni mtaani.
Basi tuseme popote.
Lakini maana yake ni kwamba kilichotumika hapo ni smartphone.
Exactly.
Maana yake ni kwamba hao watu hao wanafunzi wana matumizi ya simu, wanatumia simu, na jambo ambalo tunafahamu kwamba hairuhusiwi kwa mwanafunzi kutumia simu.
Hata akiwa nyumbani.
Sasa kama yuko nyumbani, maana yake yuko likizo, au kwa sababu mimi sijajua kwanza wako boarding au wako wapi.
Wako boarding.
Wako boarding.
Wako boarding, ya boarding.
Boarding.
Yeah, kwa hivyo kama yuko kule shuleni, na sasa hivi tunafahamu wanafunzi wako shuleni.
Shuleni hakuna namna. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo maana yake alikuwa yuko katika mazingira ya shule. Kwa nini atumie simu? Ni kosa la kwanza. Lakini kujirekodi. Na uhakika wanafunzi hawa lazima wanazo tabia ambazo kama uongozi wa shule ungekuwa makini ungeweza kuanza kuwa na mashaka ya mienendo ya tabia zao. Inawezekana.
Nakuelewa.
Umeona?
Nakuelewa. Yaani nakuelewa.
Kwa sababu kuna baadhi ya tabia anakuwa nazo ya mtoto, unaanza kupata picha huyu hivi hivi na hivi. Kwa hiyo inawezekana walimu labda kuna jitihada ambazo walizifanya ili waweze kuwarudisha katika mstari, lakini wanafikia katika unajua kuna baadhi ya watoto ambao wao yani hawasikii, hawezi kumsikia mtu anazungumza nini.
Zikagonga mwamba.
Umeona? Yeye anaendelea tu na mambo yake. Sasa kitu kibaya zaidi ni mtoto wa kike hasa akishajiengage katika masuala haya
Uhusiano hayo.
ya mahusiano, na mimi I don't know kama ni mahusiano, ila mimi naona tu yani kwenye hii dhambi, sababu mahusiano naona ni kitu kingine kabisa.
No.
Akifanani na kile.
Umeona? Kama ameshajihusisha na yeye akaanza kuona kwamba kuna uzuri fulani upo kule kuliko masomo, kuna kazi kubwa sana ya kuweza kumwelimisha akaja akaelewa kwamba anachokifanya sio sahihi.
Akaelewa ukweli wa mambo.
Lakini kingine kinakuja, je, walikuwa wanadili na watu gani? Obvious watakuwa watu waliokuwa wanadili nao wako nje ya pale shule, ya shule.
Sio pale pale shuleni.
Sio wa pale pale shuleni.
Okay.
Na kama watakuwa ni wa pale shuleni, basi watakuwa ni watu wazima zaidi.
Hapo sawa. Hapo sawa.
Lakini inawezekana wakawa sio wa pale, ni watu wa nje. Sasa je, walikuwa wamejirekodi ili wao iwasaidie wao au walikuwa wanampelekea mtu?
Iwasaidie wao ili iweje?
Ehe. Sasa vichwa vyao bado uwezo wao wa kufikiri, inawezekana wameingia kwenye hiyo starehe, lakini still kitu ambacho walikuwa wanakifanya.